Waswahili husema chuma kwa chuma ni cheche, na ukisikia kwamba ameyakanyaga basi tambua kwamba kuna jambo limeweza kumsibu. Hizi ni kauli ambazo tumekuwa tukizitumia sana huku kwetu Uswahilini. Sasa Haji Sunday Manara tunaweza tukawa tunasema kwamba ameyakanyaga kwa mwanadada Amber Rutty. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Manara aliweza kumposti Amber Rutty, then aliambatanisha na ujumbe ambao ulikuwa unasomeka hivi: somo langu la Ijumaa, kuna trending na brand, trend and brand. Huyu mwanadada alitrendi sana wakati wake, na sikumbuki kwa nini, lakini nilikuwa kila nikiingia mtandaoni na muona yeye tu. Bahati mbaya trendi kama hujaipanga inakuwa ni ya muda mfupi sana, ni kama Zuena fulani hivi, nao ndio trending ya nchi mitandaoni, ila inabidi afanye kazi ya ziada kutoka kuwa trend hadi kuwa brand. Brand haifi hata kama kipindi fulani utrendi, na ndiyo maana leo mtu kama Ray Jd ama Hamisa Mobetto wanaendelea kusimama no matter what. Imagine brand ya Wema Sepetu ilivyosimama hadi leo, wakati hana hata tukio moja linalotrendi mitandaoni, au official Alikiba hana nyimbo mpya nao, but alishajenga brand yake ya kitambo. Tutofautishe trending na brandi. Huu ni ujumbe ambao Manara aliweza kuandika kupitia Instagram yake akisema kwamba tujue kutofautisha kati ya brand pamoja na trending. Sasa Manara anasema kwamba kuna watu ambao wana brandi zao, lakini mpaka hivi leo hawajawahi kufanya matukio yoyote kwenye mitandao ya kutrend, lakini bado wanaongelewa na bado wanajulikana. Na alimtolea mfano Amber Rutty kusema kwamba ni mtu ambaye alitrend sana kwenye mitandao ya kijamii, lakini alishindwa kuisimamia trend yake kuwa brand, na leo tunaona hana brand yoyote na watu hawawezi tena kumzungumzia Amber Rutty. Hiyo ilikuwa ni maana ya Haji Sunday Manara. Sasa Amber Rutty anaonekana kwamba hajapendezwa na kitu ambacho Manara ameweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Amber Rutty akaamua kutoa povu ama kutoa lile ambalo lililokuwepo moyoni mwake kutokana na kile ambacho Manara aliweza kukiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya kuiposti picha yake na kuambatanisha na huo ujumbe ambao nimeweza kukusomea hapo. Sasa ukirudi kwenye ukurasa wa Instagram wa Amber Rutty, yeye pia ameweza kuandika neno kuhusiana na kile ambacho Manara amekiandika kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kwanza Amber Rutty alikiposti picha ambayo Manara aliposti kule kwenye ukurasa wake wa Instagram. Yeye pia aka screenshot ile picha ambayo Manara ameiposti, akaiposti katika ukurasa wake. Then na yeye pia akaambatanisha na ujumbe ambao unasomeka hivi. Amber Rutty aliandika hivi: hashtag Haji Manara, nasema koma kuhusisha jina langu kwenye mambo yako ya kipumbavu. Narudia tena, koma kutumia picha yangu katika makasiriko yako ya kuachwa tena, koma kabisa, niko bize kutengeneza maisha yangu. Sina muda wa kubishana mitandaoni na mababu jinga. Mwanaume umeachwa, achika, we kazi kutwa vijembe. Akaweka kama anamsonya pale, usinihusishe kwenye makasiriko yako na mtaraka wako, kama haipo haipo tu. Babu nawa mikono, mwache dada wa watu atafute mwanaume anayempendana naye. Acha kuchafua watu kisa kuachwa kwako. Kama wewe unaona mimi sina thamani, ila kwa Mungu nina thamani. Sijaona sababu ya kutumia picha yangu kwenye mifano yako. Huu ni uonevu na kukosa maadili kwako. Wewe ambaye unajiona upo perfect, kuna haja gani ya kutumia picha yangu? Akaweka kiulizo. Kwani ungeposti tu bila kuweka picha yangu ujumbe wako usingefika? Haya, nakupa masaa 28 huo umeshafuta hiyo picha yangu, posti yako inaweza kubaki, ila please delete my photo over here. Sasa huu ni ujumbe ambao Amber Rutty aliweza kuuposti kupitia ukurasa wake wa Instagram baada ya Haji Sunday Manara kuweza kuiposti picha yake na kuweza kumtolea mfano yeye, kutokana na aliweza kutrend kweli kwenye mitandao ya kijamii, lakini pia AMBER RUTTY anasema kwamba hajafurahishwa kwa kitu ambacho Manara amekifanya, ila anachoomba yeye AMBER RUTTY kwamba Manara afute tu ile picha yake, then ile post yake yeye ibaki kama kawaida. Kwa hiyo AMBER RUTTY ametoa maneno makali na akasema Manara akome na muache kwa sababu yeye yuko busy na maisha yake, hayuko busy kubishana mitandaoni na mababu jinga. Huyo alikuwa ni AMBER RUTTY na aliweza kuandika huo ujumbe. So wewe msikizi wangu ambaye unanisikiliza, una lipi la kuniambia kuhusiana na kitu alichokiandika Haji Sunday Manara pamoja na kitu ambacho alichokiandika ndugu yetu AMBER RUTTY? Yako comment ni ipi? Weka comment yako kule YouTube, lakini usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii. Tunajulikana kama Bonatv. I'm got the name, niite Vida Mswahili. Ukiniita Vida Mswazi inakuwa vyedi zaidi, hivyo tu.